Jumatano ya baraka ambayo ninajua mahali ambapo upo umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ameweza kukuamsha kama amekubariki na uhai. Basi mimi hapa Pastor Lucy Michael nikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Kivuva akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambayo ninaamini ya kwamba litaweza kuendelea na kukuongezea hata na nguvu mpya. Karibia karibia tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Ujambo mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Baraka, Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo na runinga yako ipendayo, runinga ni Undugu. Ni tumaini langu kwamba Mungu anazidi kutubariki na anazidi kutuongoza katika neno lake. Basi asubuhi ya leo ningependa tulisoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Yakobo, sura ni ile ya kwanza, mstari ni wa 6 hadi ule wa 7, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ila na ombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana kwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya neno lako. Ninaomba Bwana mfalme akatubariki neno lako na akatuongoze, kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi katika kila jambo, utuongoze kwa ajili ya neno lako, ili kwamba mfalme tukaweze kulipokea kulingana na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu twaomba pamoja na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, ningependa uweze kuelewa, kwa sababu hiyo jana tulisoma kuhusu kujituma kwenye maombi, na hapa mtumishi wa Mungu Yakobo pia anasisitiza sana, wakati tunapoomba tusiweke shaka katika kuomba kwetu. Watu wengi wanakosa zile baraka ama wanakosa kwa sababu ya doubting. Wana doubt kile ambacho wanaomba. Wanapoomba wanaanza kujishuku, wanaanza kushuku ni kwamba yale maombi bado hayajafika. Tunahitaji kuomba pasipo na shaka, sababu maandiko yamesema ya kwamba tunapokuwa na shaka ni kama pepo ambayo inapeperushwa, na mwishowe tusidhani kama tutapata chochote. Kama tunaomba kisha tunakuwa na shaka, na ndio sababu unaona wapendwa wanapoomba na wanakuwa na shaka, wanaona ni kama maombi bado hakuna majibu, wanaanza kushuku. Na ndio sababu wanaposhuku, kwa sababu kuna wengine hata wanapoombewa na wachungaji, wanapoombewa ama wanapojiombea na wanaona mambo ni kama yamengawia sana, wanapata na shauku na shuku, wanashuku yale maombi na wanaanza kutafuta njia zingine mbadala kuliko kile ambacho walikuwa naomba. Na unajua ni njia gani ambazo mwanadamu anaanza kutafuta? Wengine wanaanza kukimbilia waganga na wachawi na wanaingia kwenye shida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa uvumilivu na kuwa na shaka. Lazima mpenzi mtazamaji tuelewe, kama vile tulipojifunza jana, tuweze kuelewa ya kwamba Mungu anahitaji watu ambao hawana shaka. Kama imani yetu itakuwa ndogo, tunaweza kuhamisha milima. Yesu mwenyewe akasema hivyo. Basi mtazamaji, huenda imefika mahali na unapatwa na shaka, umeweza kupatwa na shaka ni kwamba maombi ni kama hata mchungaji aniombei, ni kama hata mchungaji ashughuliki na mimi, ni kama hata maombi hata Mungu anisikii. Unaanza kumlaumu Mwenyezi Mungu na unapatwa na shaka. Mpenzi mtazamaji, jua ya kwamba kile ambacho unazidi kuombea Mungu yuwasikiliza, Na pengine Mungu anataka iwe katika mizani na ifike kiwango ambacho Mungu atakuletea baraka zake. Usihofu maombi. Na vile nilivyokuambia ni kwamba hakuna takataka ya maombi kule mbinguni. Mungu maombi yetu yasikia na anayaweka vizuri, na wakati wako ukifika, basi mtazamaji unapata zile baraka zake Mwenyezi Mungu. Bwana atuongoze ili kwa tukaweze kuelewa na tuweze kujua ya kwamba nguvu zake Mwenyezi Mungu ndizo tunastahili ama zastahili kutuongoza katika maisha haya na katika maisha ya halafu. Mpenzi mtazamaji, tudumu katika kuomba tu, neno tu ni hilo, na tujue ya kwamba tuondoe shaka katika maombi, kwa sababu wakati tunaweka shaka na tunaanza kuwa ni kama ili tumeomba kwa muda mrefu, ili tumeitisha kwa muda mrefu, ili nimeombea ugonjwa huu, nimeombea matatizo haya, nimeombea yamegawia sana. Lasha, Mungu angawii, analeta baraka zake kwa wakati wake, na wakati wa Mungu ndio mwema. Mpenzi mtazamaji, tudumishe hali yetu ya kuomba na tuweze kuweka shaka kando, ili kwamba tukaweze kupata. Maana mtu kama yule asidhani kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Yeyote ambaye anakuwa na shaka, hata wakati unaenda kwa mchungaji anakuombea, anakuombea kibali cha kuomba, anakuombea kibali cha mahitaji yako, anakuombea ukubalike mbele za Mwenyezi Mungu, na unakaa wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, miezi miwili mitatu, mwezi wa tano unakufa moyo. Haifai kuwa namna vile. Yahitaji ujikakamue, useme hata kama ugonjwa umenisumbua kwa muda mrefu, japokuwa jamii yangu imenisumbua, japokuwa ndoa yangu inaleta msukosuko, lakini naamini kunaye Mungu mmoja upokea maombi yangu. Hata kama itachukua muda, yeye ni Mungu mwaminifu na ataleta zile baraka zake kwa wakati unaofaa. Mpenzi mtazamaji, tudumishe hali ya kuomba na tusiwe na shaka, na tukijua vile basi mambo yetu yatakuwa mazuri na tutapokea kutoka kwa Bwana, na kibali chake Mwenyezi Mungu kitakuwa juu yetu cha maombi. Bwana akubariki na Bwana atubariki na atubariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Mara kwa mara tunakuwa na shaka wakati tunapoomba, na tunaona ni kwamba baraka zetu zimengawia sana. Ninaombea mtazamaji ili Bwana ukambariki na ukamuongoze, ili kwamba asiwe na shaka wakati anapoomba, bali nguvu zako zikaandamane naye akaweze kupata kile ambacho Bwana anakuomba. Bwana ni asante kwa sababu Bwana tuamini sisi ni wanadamu na wakati mwingi tunakuwa na udhaifu. Tusaidie na utulinde na utushike mkono tukaweze kuona baraka zako. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu ambaye nakuamini. Amina. Bwana akubariki, na hadi hiyo kesho kwa majaliwa tukutane, neno litaendelea. Amina. Amina.
Tuombe pasipo na shaka. Wakati ambapo unapoomba, kama vile hiyo jana tuliweza kufundishwa ya kwamba kukaa ama kudumu katika maombi. Na leo tumeweza kujua ya kwamba kama unataka maombi yako Mwenyezi Mungu akayaweze kuyasikia, wewe usiombe na shaka yeyote ile. Omba ukiamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amesikia na ataweza kukutendea, ataweza kutimiza na ataweza kukubariki. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu akatembee pamoja nawe na akawe pamoja nawe, na pia akaweze kukutimizia yale yote ambayo umeweza kuomba mbele zake. Bye bye.